Bwana Yesu asifiwe. Tuombe. Mungu wetu mtakatifu, Mungu aishiye milele, mfalme wa falme, na kila sababu ya kusema asante kwa uaminifu wako na rehema zako. Asante kwa sababu umetupa nafasi tena ya kuja pamoja ili tuweze kujifunza neno lako na kukuabudu wewe. Nashukuru kwa sababu ya sifa ambazo zimepita. Watoto wako tumekuimbia, tumekusifu na tumekutolea sadaka. Acha nguvu yako iweze kutubariki. Kambariki kila mmoja pale alipochukua hiyo sadaka. Kabariki kazi za mikono yake. Sawa sana neno lako umesema msije mikono mitupu nyumbani mwa Bwana. Na Mungu wa mbinguni, hao watoto wako wanatamani kukutolea zaidi na zaidi. Ninachoomba kwako ni neema ya mapato, ukawajalie kupata zaidi, ukawajalie kupata muunganiko wa kifedha na maisha yao, ili Bwana wakutumikie kwa mali zao pia. Ni katika jina la Yesu nasimama kinyume na kila utawala wa nguvu za giza ambao kila wakati unatamani kujihudhurisha katikati ya wana wa Mungu. Acha Roho Mtakatifu aseme nasi kipekee asubuhi ya leo. Nguvu yako iambatane na neno lako, utukufu wako uonekane katika jina la Yesu Kristo, amen. Tulikuwa tumeanza Ijumaa, tulikuwa tukijifunza habari ya maombi kutoka Ijumaa jana, na leo tutaendelea. Tumeenda katika vipengele tofauti tofauti kuhusiana na maombi. Haleluya. Na leo twende tufungue Biblia zetu katika kile kitabu cha Mathayo. Kitabu cha Mathayo 7:7. Mathayo 7:7.
Kitabu cha Mathayo 7 mstari wa 7.
Ndio.
Na unasema hivi: ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa.
Ndio.
Kwa maana kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa. Au kuna mtu yupi kwenu ambaye mwanawe akimwomba mkate atampa jiwe, au akimwomba samaki atampa nyoka? Basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, si zaidi sana Baba yenu aliye mbinguni atawapa mema wao wamwombao?
Amen.
Basi yoyote myatakayo mtendewe na okay.
Inatosha. Haleluya. Hapa nataka tuongee, kuna mambo makubwa matatu katika huu mstari. Katika huu mstari, jambo la kwanza tunaona kuna kipengele kinachosema ombeni. Ombeni na ninyi mtapewa. Kifungu cha pili kinasema tafuteni nanyi mtaona. Cha tatu kinasema bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa nataka tuangalie haya mambo matatu. Haya mambo matatu. Siku ile nikasema kwamba Nafikiri jana nikaongea kwamba maombi yako ya aina nyingi. Sasa unatakiwa ujue haya maombi naombaje, haya naomba vipi. Maombi hayako aina moja, na Biblia imeweka vitu viko wazi sana. Sisi ndio tunaovichanganya, na ukishavichanganya kupata majibu haiwezekani. Lakini ukiviweka kama vilivyopangiliwa, kupata majibu ni 100%. Haleluya. Alafu kitu cha msingi sana ambacho natakiwa ujue kwamba Mungu anapenda kuombwa. Yaani anapenda. Mimi sipendi kuombwa. Kwa nini? Kwa sababu sina kila kitu cha kumpatia mtu. Kwa hiyo hata ningependa kuombwa, bado nisingewatekelezea watu mahitaji yao. Na mtu yeyote hapendi kuombwa, hata awe tajiri sana, hata awe hapendi kuombwa. Kuombwa inakuja, inamtokea, haina namna, watakuja kumuomba. Lakini kuna watu atawapa, kuna watu hatawapa. Wengine hatawapa kwa sababu hana kwa wakati huo, wengine hatawapa kwa sababu hapendi kuwapa. Lakini Mungu yeye, ambacho kiwe kinafanya kazi kichwani mwako kwamba Mungu anapenda kuombwa. Kwa nini anapenda kuombwa? Kwa sababu akikujibu yeye anafaidika na kitu kinachoitwa utukufu. Hujaelewa bado? Mungu anapenda kuombwa. Si tu kuombwa, anapenda pia kujibu maombi ya walioomba. Kwa sababu akikujibu yeye anapata kitu kinaitwa utukufu. Anaitwa Mungu kwa sababu ya kazi anayofanya kwetu. Pasipo kufanya hivyo, uungu wake haupo. Kwa hiyo pamoja na majibu anayowajibu watu, ni kazi mojawapo ya kwake kumfanya abakie pale pale kuitwa Mungu. Statement ngumu kidogo hiyo. Lakini nasema hivi, Mungu anapenda kuombwa. Unaona, nimekutana na baadhi ya waumini na baadhi ya walimu mbalimbali katika tulivyo, nimekaa kwenye tasnia hii muda mrefu, kwa hiyo nimefunzwa na watu wengi, nimesikiliza watu wengi, na mimi nimefundisha watu wengi. Lakini niliwahi kusikia mwalimu mmoja anafundisha, anasema ni kama ina make sound kwa kibinadamu. Akasema, wewe umemwomba Mungu jana umemwomba Mungu hiki, bado hujajibiwa, unamuomba tena kingine. Yaani mtu mmoja tu unamuomba Mungu mambo 10. Ina make sense katika kibinadamu. Kwa hiyo alikuwa anasema kwamba ni vizuri uombe moja alafu akujibu, alafu ndio uanzishe la pili. Sasa haya mawazo yalikuwa ni mawazo yake ya kibinadamu. Ali image vile baba yake anavyokuwa akimuomba daftari, na wakati huo huo tena akimuomba na peni, wakati huo huo akimuomba tena na nguo, wakati huo huo baba yake anakuwa mkali. Kwa nini? Kwa sababu baba yake hana uwezo wa kutimiza hayo mambo, ndio maana hataki kuomba mambo mengi. Sasa ukisha kuimagine hivyo kwamba Mungu anakuwa kama baba yako yule aliyekuzaa wewe, kwamba ana limitations, kwamba hawezi kufanya kila kitu, na wewe utafikiria hivyo kwamba inatakiwa Mungu nimuombe jambo moja, nikimwomba mengi atachukizwa, kitu ambacho ni wrong idea. Haleluya. Mungu anapenda, kama una uwezo wa kumuomba mambo milioni 1 kwa siku moja, wewe omba.
Yaani uwezo wako tu wa kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Nasikia hili linagoma kichwani mwa watu. Ngoja nirudie tena. Nasema hivi, kama unao uwezo wa kumuomba Mungu mambo tofauti tofauti kwa siku, mambo milioni 1, wewe omba. Hayo hayamsumbui. Kinachoweza kukusumbua wewe ni kule kupokea majibu, kwa sababu tumejifunza kwamba kuomba unatakiwa ujue kuomba vizuri. Kama hujui kuomba vizuri, Biblia inasema hautaweza kupokea. Tuliangalia Yakobo, anasema watu wanaomba kwa shaka moyoni mwao, wakiyumba yumba na nia mbili, wasidhani wanaweza kupokea kitu kutoka kwa nani? Kwa Mungu. Haipo majibu. Sasa Mungu anapenda kuombwa kwa sababu gani? Kwa sababu utukufu wake uko katika majibu yake. Kwa hiyo ndio maana anapenda kuombwa. Kwa hiyo mimi hapa nikimuomba jambo akinijibu, nakuja mbele zenu namwambia mtu mwingine, Mungu ni mkuu bwana, amenifanyia 1, 2 na 3. Ndio uungu wake unapokaa pale. Unaonaje kama rais wa nchi? Rais wa nchi kama kwenye vyombo vya habari, mimi nikitokea nikamsifu kwamba bwana amenifanyia kitu fulani, labda katika mji wangu bwana rais ametufanyia kitu fulani, ametujengea shule, ametujengea hospitali, unafikiri anajisikiaje? Si anajisikia vizuri sana hivi hivi. Unajua vitu vingine viko simple tu. Hivi Tanzania nzima, siku hii ya leo tu Tanzania nzima, visambae vyombo vya habari, kila eneo, kila mkoa, kila wilaya, kila tarafa, wako wanazungumza habari ya rais alivyofanyia mema. Au wanasema ametujengea dispensary yao, wanasema tumetujengea barabara, au wanasema ametujengea nini. Kwa siku moja vikatokea vyombo milioni 1, vyombo vya habari. Nakwambia ana uwezo wa kukaa pale kwenye sofa yake akasikilizaga tu mpaka kuna kucha, anajisikia vizuri. Hasemi jamani, mmenisifu sana, yametosha, ni mengi hayo, mmeongea ni mengi sana. Sasa Mungu ni zaidi kwamba yeye anapenda kutukuzwa, lakini utukufu anaotukuzwa nao ana haki nao, sio wa kuutafuta, kwa sababu yeye anatufanyia kila tunachokihitaji maishani mwetu kwa uzuri na bila kukwazwa, bila kuchukizwa, bila kuchoka. Kwamba leo nimemwomba uponyaji, basi Mungu ameniponya leo mguu, basi baadaye siwezi kumwomba kitu kingine, kwamba atakuwa ninamchosha Mungu. Sasa hiyo ni fikra ya kibinadamu. Sasa haya mambo yapo, nimesikia kabisa statement teacher anaiwakilisha na anaijengea hoja. Baba yako wewe, baba yako muombe hiki asubuhi, mchana tena muombe hiki tena, unafikiri hata Kwa hiyo Mungu anatakiwa naye utaratibu. Na sasa hiyo ni mawazo ya kibinadamu. But God, he needs your prayer always. Anataka maombi yako yasikiwe muda wote. Alafu sikiliza, Mungu hayuko kama unajua hii lugha ya picha ndio inayotusumbua. Tunaposema Mungu Baba, sasa na tunaangalia tena baba zetu wa kimwili, basi tunaanza kumcompare vitu fulani fulani. Unaweza kufikiria hivi watu milioni dunia hii saizi na watu wasiopungua bilioni 8 kasoro, bilioni 7 na pointi. Sasa katika bilioni ngapi hapo inakadiriwa kuwa nusu ya ulimwengu mzima ni Wakristo. Sasa hao Wakristo kwamba siku leo ya Jumapili ni wote wanaomba, makanisa yote. Hapa Dar es Salaam yako makanisa mangapi? Achana na makanisa, yani kuna watu wako nyumbani tu wanaomba. Sasa mtu hafikiri kwamba hivi huyu Mungu ana uwezo wa kiwango gani? Sikio lake likoje? Kama anawasikiliza watu wote kwa wakati mmoja na anawajibu na anahitaji waendelee kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukiokoka haimaanishi uondoe akili zako. Unatakiwa uwe una logic mambo. Alafu ukianza kulogic mambo unapata majibu.
Na unampata Mungu wako alivyo, alivyo na stamina, alivyo mkubwa, alivyo ambavyo hana mfano. Kwa sababu hakuna binadamu ambaye ataombwa maombi mengi na watu mbalimbali kwa dakika moja wote akawasikiliza. Haipo. Atasema subiri wewe nimsikilize huyu. Sasa kuna kitu nataka niingie hapo, nionyeshe kitu hapo. Asante Bwana. Mambo yote tunayoyaomba, nisikilize hii iandike kabisa. Nisikilize kabisa, hii iandike kabisa. Kae kabisa katika hilo. Mambo yote tunayoyaomba ambayo yako kwenye mapenzi ya Mungu yalikwisha kujibiwa miaka 2000 iliyopita. Ya muhimu sana hii uielewe hii. Unapoomba leo uponyaji ulikuja kuupata wewe kabla hujazaliwa miaka 2000 iliyopita. Yaani Yesu alipoenda Kalvari alisema mambo yote yamekwisha. Alitoa magonjwa yote, alitoa madhaifu yote, alitoa dhambi zote, alitoa kila kitu, akaenda nacho msalabani, akaenda kazikwa, akapelekewa shetani vitu vyake, alafu akatoka upya wa uzima, alafu akatupatia sisi mema yote. Hii ni shida kubwa sana. Ndio kitu kinacholeta tatizo kichwani, kumfikiria Mungu visivyo. Watu tunafikiri hivi, unapoomba sasa hivi ndio Mungu anapokusikiliza sasa hivi, ndipo anapokujibu sasa hivi. Katika ulimwengu wa roho unapoomba leo, mradi tu unaomba yaliyo katika mapenzi yake, unaomba yale ambayo yalikwisha kujibiwa, yani hana mpango nayo hata kuyasikiliza. Yani yalikwisha kujibiwa, yani wewe ni kazi yako kuyachukua kwenye ulimwengu wa roho. Sasa ndio nataka kueleza sikio la Mungu kwamba yani msifikiri linataabika, yani kwamba eti leo anasikiliza Amani anaomba hiki, nani Fred anaomba hiki, nani anaomba hiki, anageuka na huku ndo watu wanasema sikio lake sio zito Mungu. Kwa hiyo mwingine anafunga na kuomba, anajua ndio sikio atalivuta la Mungu ligeukie kwake. Mwingine anatoa sadaka kubwa, sasa nikishika mkono wake nilifanya kitu fulani, nikafanya sadaka ya agano, Mungu akanijibu. Ni kama yani Mungu sasa alitaka kumpa Fred pale, niko sasa ukatumia gia kubwa ukatoa milioni, basi ukavuta mkono wa Mungu kaja kwako badala ya kumpa Fred. No, it's not working like that. Hallelujah. Nafundisha hili labda hamji kusikia kokote na hamjawahi kusikia kokote na hamjawahi kusikia na hamtasikia. Hivi nilisikia mwalimu wangu mmoja akasema, unapoomba miaka mingi huko, unapoomba Mungu ana majibu matatu. Jibu la kwanza ni ndio. Jibu la pili subiri. Jibu la tatu hapana. Ni kama fundisho lina make sound eh? Sasa hebu nipe maandiko mtumishi, umeyatoa wapi haya? Hayamo kwenye Biblia, ni mawazo yake. Vile anavyomuombaga baba yake nyumbani, anasema chukua mwanangu. Wakati mwingine akimwomba anasema subiri. Wakati akimwomba anasema hapana. Kwa nini? Sababu yule anaitwa baba wa mbinguni na huyu anaitwa baba. Kwa hiyo karakta yao inafanana. Sasa hapa tuliposoma mwishoni pale, kama mmesikiliza vizuri, anasema hivi, kama baba zenu walio waovu wanawatendea vipawa vyema watoto wao, sembuse Mungu wenu aliye mtakatifu. Narudi uliko najua ulichokuwa unataka kukijua. Narudi. Narudi. Ni hivi wapendwa, ngoja nishushe na mic kidogo. Yaani ni hivi. Mungu alifanya mambo yote kwa jumla. Hafanyagi. Unaona Yesu Okay, Nicholas, wewe leo ndo siku ya kwanza kabisa unataka kuokoka. Na tunasema kwamba Yesu alifanya ishu ya wokovu pale wapi? Msalabani, si ndio? Vipi? Yesu anashuka anakuja msalabani kwa ajili ya Nikolasi, anasulubiwa kwa ajili ya Nikolasi, alafu anakufa, anazikwa, anafufuka tena. Eh? Okay. Maana ni nini? Maana ni kwamba alifanya mara moja. Biblia inasema Yesu alijitoa sadaka mara moja kwa ajili ya wote waliopo, watakaozaliwa. Alitoa sadaka. Yaani wewe kabla hujazaliwa, yani wewe ulikwisha kusamehewa. Narudie tena. Kama Yesu haji msalabani kwa ajili ya Nicholas unayetaka kuokoka leo, alienda msalabani miaka 2000 iliyopita. Wewe unachokifanya tunaita, Kiingereza wanasema obtain. Yaani ni kuchukua kitu kimefanyika tayari, wewe ni kuingia na kuchukua ili kiwe halisi katika maisha yako. Sasa Mungu anachokitaji ni ile tuseme kukubaliana, kwamba nakubaliana kwamba Yesu ulifanya hiki kwa ajili yangu mimi. Mimi ni mwenye dhambi. Kwa hiyo nakubaliana kwamba Yesu ilikuwa yani sawa sawa, kazi yako uliyoifanya ilikuwa sawa sawa pale Kalvari. Sasa unapokubaliana ndipo ile kazi iliyofanyika miaka 2000 kwako inakuwa afresh. Wewe ndio unaingia. Okay, labda niseme hivi. Baba yako alijenga nyumba mwaka 1700, 1900 labda 90. Labda wewe umezaliwa mwaka 2010. Kwa hiyo siku ya kwanza unapozaliwa mle kwenye nyumba, wewe ndio unaingia kwenye nyumba. Lakini nyumba sio kama imejengwa siku unaingia wewe. Labda hiyo unaelewa. Yaani sio kama 2010 uliozaliwa wewe, na wewe ndio unasema ndio tuna nyumba leo. Nyumba ilikuwepo. Ilikuwepo kwa ajili ya watoto wote wa huyo mzee, hata ambao hawajazaliwa bado. Kwa hiyo kwako wewe ile nyumba inakuwa halisi pale ulipozaliwa. Wenzako miaka 5 iliyopita ilikuwa halisi. Wenzio walishakufa, yani waliwahi kuishi kwenye nyumba hiyo, wakafa na kufa, ilikuwa halisi, wakaondoka na kuondoka. Kwa hiyo kile kitu kitakuwa kipya kwako wewe, lakini sio kwamba ndo anajenga babako leo. Ni hivi, tunapookolewa leo sio kwamba Yesu ndo anatuokoa leo. Alikwisha kutuokoa miaka 2000 iliyopita. Sisi tunapo appreciate ile kazi aliyoifanya, ndipo wokovu unakuwa halisi. Ndio maana Biblia inasema, sikutaka kufundisha somo la wokovu, lakini inabidi ni combine na hiki kitu. Ndio maana anasema, Yesu anasema yeye alikufa kwa ajili ya ulimwengu wote. Au unawaita Waislamu, unawaita sijui washirikina, unawaita sijui dini gani, wote unaowajua wewe, wanaosali na wasiosali. Yesu aliwalipia fidia wote. Damu ya Yesu ilimwagika kwa wote. Lakini inakuwa halisi kwa mtu hiyo damu, yule ambaye amekubali, ameappreciate kazi ya msalaba, ndio inakuwa afresh kwake. Na nguvu ya Mungu automatically inaanza kazi hapo. Lakini haimaanishi inapoanza kazi kwako na mimi ilianza hapo unapoanza wewe. Nilianza mimi miaka 10 iliyopita. Lakini wote tunakuwa tuna wokovu ule ule mmoja. Sasa ngoja nirudi pale kwenye pointi kubwa kwamba pale Calvary, yani wokovu ni package. Hebu nirudi kwenye mstari mmoja ni mzuri sana, Waefeso 1:3. Nasemaje? Ukikubaliana na huo utakuwa umekubaliana na haya yote. Alafu tutarudi pale Mathayo. Asante Bwana. Anafungua Biblia yuko slow sana. 1:3. Atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo. Hebu sikiliza hiyo message vizuri, yani sikiliza na uielewe.
Atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo. Blessed be the God and the Father of our Lord Jesus Christ, who hath blessed us with all spiritual blessing in heavenly places in Christ. Huo ni wakati uliopo, wakati ujao, wakati uliopita. Kweli. Aliyetubariki ni wakati unaendelea.
Wakati uliopita.
Blessed ni wakati unaendelea. Ni wakati uliopo, ni wakati uliopita. The past tense. Endelevu angesema anayetubariki ndio present tense, si ndio? Sio mwalimu wa Kiingereza lakini naweza kuelewa hivi. Past continuous, anayetubariki, si ndio? Aliye tubariki. Sawa, aliye tubariki. Si ndio? Okay. Anaongelea wakati uliopita. Na huyo Paulo mtume aliyekuwa anaandika hapo, alikuwa anaandika, anaongea, naye anaongea wakati uliopita, sio kwamba anaongea kwa wakati aliyokuwepo. Kwa nini alikuwa anaongea wakati uliopita? Alikuwa anaongea wakati ule wa Calvary. Tunakwenda pamoja? Tunakwenda. Sasa anasema alitubariki baraka zote. Zote. Unajua zote? Zote. Lakini hizi baraka zote hapa sahubiri unaweza kuanza kuharibu message. Anaposema aliyetubariki baraka zote, ameelezea pale zipi? Amesema katika ulimwengu wa roho. Wapi? Anasema katika Kristo Yesu. Kwa hiyo baraka zote za ulimwengu wa roho zote. Kwa hiyo kitu chochote unachokijua ambacho asili yake ni cha kiroho, wewe tayari kilisha kufanyika pale Calvary kwa ajili yako. Hakifanyiki leo, kilishafanyika. Kwa hiyo wewe kinapotakiwa kwa leo ndiwe kiwe halisi kwako, ni pale unapochukua jukumu sasa. Ndipo ndio kazi ya maombi sasa. Sawa? Jukumu la kukichukua kile kitu kiwe halisi katika maisha yako. Usipokichukua kuwa halisi katika maisha yako, kwa mfano anasema alitwaa magonjwa yetu yote. Lakini leo mimi naweza nikawa Mkristo afu ninaumwa. Sasa nikishika tu hiyo andiko kwamba alitwaa magonjwa hivyo hivyo tu, alitwaa magonjwa yetu yote. Hapo umekaa tu hivi hivi unakufa na ugonjwa huo. Kwa nini? Ili ugonjwa huo usikie, unatakiwa wewe uchukue ile ahadi aliyokuwa ameitimiliza Yesu, uilete iwe halisi kwako, kwamba ugonjwa sio sehemu yangu. Amesemaje katika neno lake? Amesema mtaweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Basi unajiwekea mwenyewe mkono katika jina la Yesu, wa ugonjwa toka. Ile nguvu inaenda ku obtain ile nguvu iliyofanyika kuwa halisi kwako. Na shetani anajua hiyo kanuni. Kwa ndio maana shetani anapambana sana na watu kwa njia ya ujinga. Hapambani nao kwamba eti ana nguvu. Shetani hana nguvu, ni ulaghai tu. Alichukuliwa nguvu zote Calvary, zote. Yaani Yesu alipofanya kazi ile pale Calvary, shetani alichukuliwa nguvu zote. Ndio maana anasema alienda kuzimu akamfuata, akanyang'anya funguo za mamlaka. Mamlaka, authority. Devil ana. Hata pale Biblia inasemaje? Shetani anaunguruma kama simba. Kama mfano, sio simba. Anaunguruma kama simba ili yamkini wapate wanaoogopa mungurumo. Ongea na mtu fulani hapa. Ongea na mtu fulani hapa. Hivi unajua shetani, yaani wewe ukishaokoka na kuogopa sana. Lakini cha ajabu sana kwamba shetani anakuogopa sana wewe, alafu yeye shetani anaanza kutumia akili zako mwenyewe kufanya mambo yake kwako. Shetani anapata taarifa kutoka kwenye mdomo wako. Hivi unajua shetani hajui hata maisha yako ya kesho tu hajui.
Wengine hawajui, wanafikiri hadi shetani anajua kila kitu yani. Ndio faida sasa ya kunena kwa lugha. Kunena kwa lugha ndo asikiagi kabisa, ndo anachanganyikiwa kabisa. Lakini Kiswahili kinina anajua. Nicholas anaomba, yuko amepiga magoti leo, anaomba tenda, anataka akajenge barabara ya Sumbawanga. Sawa? Anaunganisha matapeli yani. Wanaunganisha tenda. Utashangaa. Yaani mpaka utashangaa. Unajua watu wengi wanashangaa, wanasema hawa watu wanakueje? Yaani siku hiyo umepiga magoti unakuta simu inaita. Ikiita nasema unaitwa Nicholas. Bila shaka uko Dar es Salaam? Ndio. Mimi ni mtu ninasimamia mambo ya tenda. Kwa hiyo nitaka tuweze kuwasiliana ili nikuelekeze mambo ya kufanya ili upate kipaumbele. Wow! Mungu amenijibu. Oh, asante Yesu. Sasa akili yako inakutuma kabisa kama umeshajibiwa. Kwa sababu hicho kitu kimetokea wakati kwenye maombi. Kwa sababu wale matapeli wale wanaenda kwa waganga wa kienyeji, mnajua? Wanaenda kupata upako wa kipepo. Yaani yeye ndo anamdirect shetani, wewe huyu, dili na huyu. Sasa wewe kwa vile una ufahamu wa kupambanua mambo na haraka, hujakaa sawa, unapigwa na kitu kingine kizito. Akwambia sasa, hebu nani, kuna namba hiyo imekuja hapo, nataka ni nani hivi, amekaa mkurugenzi amekaa na nani, ngoja tumtulize kidogo. Tuma 300,000 tu, tuma 300,000 za mwanzo, lakini tutaongea. Hujafikiri umetuma. Baadaye simu haipatikani. Sasa unaanza kujiuliza, aliyemwambia kwamba mimi naomba, kwa sababu mimi hata maombi bado sijatuma. Nani amemwambia? Kama unataka kuthibitisha haya, we Mungu akujalie tu hata kesho uingiliwe na milioni 100 mfukoni. Utakuja kushangaa kwamba kuna watu wamekuja wameanza kukukaribia wakati hata hujawaambia kama nina account nina hela. Yaani wanaanza kukukaribia tu. Amani, vipi mambo? Najua maana nilikuwa na Mtwara huko kuna dili moja hivi la mbaazi. Yaani siku zote hajawahi kuambia madili. Sasa unajua huyu. Sasa atakufikiria haraka haraka kwamba huyu anatumiwa. Unaona kama huyu mtu ametumwa na Mungu, anataka kukusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Si unasikiaga watu wengi wanasema matapeli naona wana dawa. Ndio. Lakini zingine wanasikia taarifa zako mwenyewe. Okay, nitarudi pale. Kuna mwizi mmoja alikuwa anashuhudia Kenya, nilikuwa naangalia television, pastor akawa anamuuliza, alikuwa mwizi sasa ameokoka. Wale waizi wale wanapiga zile za mikoba kwenye mfuko. Akasema hivi, nyie mnawatambuaje kwamba huyu ana hela huyu hana? Yaani unaoteaje yani kwamba huyu ampanda gari unaye tu. Unajuaje kama ana hela au hana? Wakati mtu ameweka labda hela kwenye mkoba au kwenye mfuko, unajuaje? Akasema kuna njia ambayo tunajua wanadamu wote ambao ni maskini, siku wakipata hela utawajua. Hilo la kwanza. Siku atakienda benki tu akadraw milioni 2 ziko mfukoni, utajua. Namba moja, jinsi anavyoongea, anaongea kwa kujiamini sana, unajua ana hela mfukoni. Namba mbili, kwa hiyo akipanda hata gari unakuta msumbufu sana kwa kondakta. Mtu anaamuru sana hata dereva, anzisha safari bwana. Huyu ana hela huyu. Hivi unajua waizi wamesoma, sio wana PhD za ajali. Asa unamwona mtu ana confidence, unaanza kumfuatilia, huyu ana hela mfukoni. Hiyo ya kwanza. Ya pili, unamgonga. Unapopishana hivi unamgonga. Kama vile umemgonga tu hivi. Utaona mkono umeenda hivi. Unajua hela iko huko. Sawa. Kwa hiyo anakuelekeza hela ilipo. Kama iko kwenye mkoba utasikia ameubana vizuri. Sawa. Wow. Kwa hiyo sasa ndio maana wale ambao Wamezoea kushika hela, ni ngumu sana kuwatambua. Ngumu sana. Sababu karakta yao habadilishi, karakta yuko vile vile. Bwana Yesu asifiwe. Sasa shetani anachokitumia, anatumia wewe mwenyewe. Hajui, usifikiri anajua kila kitu kuhusu wewe. Lakini Mungu anajua kila kitu kuhusu wewe. Leo, kesho, mpaka mwisho utakapo. Biblia inasema yeye anajua mwisho kabla ya mwanzo. Yaani yeye hapa Amani alikwisha kufika na wewe mwisho wako kabisa. Yaani Mungu alishakufika na wewe. Alafu ndio ukawa unazaliwa. Ndio anaanza na wewe sasa. Sasa huku nataka nitapotea huku nakotaka kwenda. Turudi kwenye somo letu. Hiyo nitafundisha siku nyingine. Prophecy, kwa nini manabii wanatembea, wanaweza kumhadisia mtu maisha yake, anatumia njia ipi? Alafu mtu anafikiri prophet ndio anaye create yale mambo. Lakini kumbe yeye anasoma mawazo ya Mungu yale aliyoenda na wewe mpaka mwisho, alafu akaanza na wewe mwanzo. Kwa anajua Amani, wewe mwezi ujao tarehe fulani utapata hela zitatokea sehemu fulani. Prophet anakuambia Mungu ameniambia tarehe fulani mwezi ujao, anaipata kitu kilikwisha kutimilika. Yaani Mungu alishaona ramani yako yote. Sasa haijalishi kama kwenye ramani yako yote kuna ajali, nayo ipo kwenye package yako. Sasa ndio kazi sasa ya nini? Ya maombi kuondoa. Sio Mungu aliyekusababishia Amani kama amekupa mchoro mpaka mwisho. Ila wewe maisha yako na familia yako ilivyo, ule mchoro wake wa maisha yako, ile rate yako ile anaiona mpaka mwisho. Alafu anaanza na wewe. Alafu amekwambia sasa chagua maisha. Kama mchoro wenu nyie wote mnakuwa wachawi nyumbani mwenu, wewe chagua maisha, okoka. Ukiokoka ile nani na hama. Haleluya. Haleluya. Si mnanielewa? Sasa tunarudi pale. Nafikiri pale kuna tatizo pale. Nirudie pale. Biblia inasema hivi. Yeye alitubariki katika baraka zote za ulimwengu wa roho. Okay, fine. Alafu Biblia inasema hivi, ahadi zote za Mungu zote zote zimeshatimilizwa ndani ya Kristo. Sio zitatimizwa, zimetimilizwa. Kwa hiyo hiyo haipingani na ile ya kwamba alikwisha kutubariki kwa baraka zote. Lakini nyingine nasemaje? Ahadi zote za Mungu ni ndio, wala sio yani sio za kulabudisha, yani zote ni ndio. Kwa hiyo wewe ukianza kuuliza ni mapenzi yako Mungu mimi kupona ugonjwa, usitegemee Mungu atakujibu. Mungu kama mapenzi yako niponye, hata kujibu, kwa sababu jibu ni wazi, lipo kwamba yeye alitoa magonjwa yako yote. Sasa unasema ni mapenzi yako, unataka kuniuliza nini? Mimi sisemi leo, nilishasema. Okay, ngoja nirudi tena. Nitumie mfano gani ambao ni rahisi sana, ambao utauelewa? Okay, Mungu aliumba mti. Tuchukulie aliumba labda mpera au mparachichi. Hebu tuangalie matunda ambayo tunayajua wote. Aliumba mparachichi. Sasa Mungu alipokuwa anaumba pale mwanzoni, Biblia inatuambia hakupanda miti. Biblia inasema alipanda mbegu. Kwa hiyo mti unaouona mkubwa huo uko ndani ya ile mbegu ya mchikichi, ile ndogo sana, ndio kuna mti mkubwa kama huo. Kwa hiyo yeye alichokifanya akapanda mbegu. Alipopanda mbegu, kwamba ndani ya mbegu hii ya mparachichi kuna mti mparachichi.
Na huu akaiprogramu ile mbegu kwamba hii mbegu itaendelea kuzaliwa tena na tena, na miparachichi itaendelea kuwepo na kuongezeka maisha yote. Sasa alipofanya vile, Mungu alimaliza. Biblia inasema alivyoumba kila kitu akaona ni chema, akamaliza, si ndio? Vipi? Kwa hiyo leo kwa mfano umeenda mparachichi, unaona unaota, unasema Mungu ameumba mparachichi. Eh? Naongea na watu hapa au nimewapeleka kwingine kabisa? Tunarudi kwenye issue yetu. Kwa yeye Mungu aliumba mara moja, alipomaliza mara moja akatengeneza mfumo wa production kwamba hii itaendelea kujireproduct yenyewe. Kwa hiyo sina kazi tena ya kurudi bustanini Edeni. Leo nimeumba mparachichi, kuna mtu amekata ule mparachichi, basi narudi tena naumba mparachichi tena. Tena narudi naumba mparachichi. Kwa hiyo uendelevu aliuweka ndani ya mbegu, aliumba mara moja. Binadamu hivyo hivyo alimuumba Adamu na Hawa akamaliza. Harudi tena kama hivi watu wewe wanaamini kwamba Mungu anaumba watoto tumboni. Hakuna kitu kama hicho. Mtu kama ana matatizo ya utasa ndio tunamwombea miujiza uondoke utasa azae. Lakini Mungu alishaumba mara moja Adamu na Hawa, akaweka mbegu ndani yao, mkazaliane. Ndivyo alivyosema. Kwa hiyo harudi leo kuumba mtoto, kesho wasingekuwepo viwete hawa. Sababu Mungu hawezi kuumba kiwete. Wasingekuwepo vipofu. Lakini inatokea kulingana na ardhi kwamba hapa mparachichi ulistawi sana kwa sababu kulikuwa na mbolea, pengine umeenda umegoma, umepinda, pengine ndivyo ilivyo na watoto wanapozaliwa. Huyu amezaliwa kwa matatizo haya kwa sababu fulani, labda mama yao alikuwa anakula vitu vibaya au ilikuweje, ndivyo ilivyo. Ndio science, si ndio? Mnaita ni biology. Ule uzazi unaendelea. Sasa iko hivyo hivyo katika uumbaji wa pili, tunaita hiyo ndio last creation ambayo Yesu alikuja kufanya uumbaji mpya. Adamu wa kwanza, Yesu ni Adamu wa pili. So system iliyotumika kuumba uumbaji wa kwanza umekuja huu unaitwa new creation, uumbaji mpya katika Kristo Yesu. Naye Yesu alichokifanya, amefanya kazi mara hii mara moja Calvary, kwa ajili ya vyote vinavyohitajika katika ulimwengu wa kiroho kwa watoto watakaomwamini. Kwa hiyo wewe, huyu amepona, huyu hajapona, haimaanishi kwamba uponyaji umepungua kule, kwa hiyo umetosha tu dozi yako niko. Huyu hajapona kwa sababu yeye ameshindwa kuchukua uponyaji. Uponyaji upo tele kwa ajili ya watu wote duniani hao waliopo hawa na wanaozidi, hata wawe mara 7. Uponyaji upo tayari, ulishafanyika Calvary. Sasa dawa ipo ya magonjwa yote. Ndio maana Biblia inasema Yesu alipigwa viboko vingapi? Viboko 39 kasoro kimoja. Na kiboko cha 40 kilikuwa ndio kiboko cha laana ya juu sana. Hata Paulo aliwahi kupigwa hivyo viboko. Kwa nini? Wataalamu wanasema kwamba magonjwa yote duniani yako kwenye kategori hayazidi 39. Yaani ugonjwa wote unaoita. Kwa kuna ugonjwa wa virus, kuna ugonjwa wa sijui wa nini, kuna ugonjwa wa nini. Makundi yake hayazidi 39. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Sisi tunaweza kushangaa vile wanasayansi wanasema kuna vitu wanadiscover lakini wanaongea Biblia, ila nao hawajui kama wanaongea Biblia. Lakini ni mfumo wa creation. Kwa hiyo sasa sisi hapa Mathayo anasema ombeni, maana kila aombaye anapewa. Kumbe kama hauombi hauwezi kupewa, na kama Haujapewa wakati haujaomba, hilo haliwi kosa la Mungu, ni kosa lako mwenyewe. Lakini tukaona kwamba kuna maombi sahihi na maombi ambayo sio sahihi, kwamba unaweza ukaomba ukakosa kwa sababu umeomba vibaya. Lakini tukaangalia sifa za muombaji, tukatoka pale Yohana 15:16 kwamba lazima uzae matunda. Tukaja tukaangalia Yakobo inaelezea habari ya imani, mtu lazima awe na imani na anayemwomba. Tunakuja tunaangalia. Kwa hiyo hivi vitu kwenye Mathayo imekuja kuleta kitu kipya kingine ambacho hakijazungumzwa huko sehemu nyingine. Imekuja kuleta kitu kingine kinasema, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Sasa huyu ameleta package ya mwana maombi anavyotakiwa kuwa kujiseti, anavyotakiwa kuelewa kuhusiana na maombi. Ukifundishwa tu habari ya kuomba alafu usielewe namna ya kuchukua majibu yako, haitakusaidia kitu chochote. Ukienda maabara, umeenda hospitali, umesema kachukue damu pale upime. Yule maabara amechukua damu yake, ameenda nayo maabara kukupima, amesema subiria hapo. Anachotaka kukupatia ni majibu ya vipimo vimesema nini, afu wewe ukaondoka. Tatizo sio la wa maabara, tatizo ni la kwako. Lakini inawezekana kabisa wewe ulikuwa mjinga, ulivyoenda pale ukuelewa. Unajua ile kuchukua damu ndio tiba. Wako watu ajabu dunia hii. Anatoka polini huko anaenda, anapomchukua damu, amechoma sindano, amechukua damu, anaona ndio ametibiwa hivyo, yaani ndio anaondoka kabisa. Nilichoma sindano. Sasa ndivyo ilivyo na kwenye maombi. Kuna watu wanaomba lakini majibu hawako tayari kuyasubiria na kuyapokea, hawako tayari. Kwanza hawaelewi, yani wao wanaomba tu, wakishaomba wamemaliza kama desturi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa anasema ombeni, hiyo ya kwanza tumejifunza, sitaki kurudia sana ile ya kuomba. Tafuteni sasa. Wakristo wengi wanaferi hapo, hasa jamii ya walokole. Jamii ya walokole walifundishwa sana hapo mwanzoni kuomba, alafu hawakufundishwa condition zake. Kwa hiyo unaona kanisa la sasa hivi limebadilika sana kwa si tulikotoka mbali kidogo. Jamii ya kanisa la watu waliokoka walikuwa maskini sana, alafu walikuwa wanaona fahari, yaani vile anavyotembea pekupeku amekunja suruali, anaona fahari, maana ameambiwa kwamba mbinguni hawaendi matajiri, wanaenda maskini. Kwa hiyo wanajilisha na anasa zao hawa. Kwa hiyo yani yuko comfortable, ndio uzuri wake sasa. Walikuwa wanaishi mpaka wanaenda mbinguni kweli. Sasa kwamba wako comfortable, yani wao wanamshangaa. Na ikafikia watu kanisani, akiingia mtu mwenye pesa, wote wanamtazama kwa jicho la uchawi, kwamba huyu ni mchawi. Anapenda anasa huyu, anaendesha gari, ana kitambi. Niwahi kusikia mtu mmoja mchungaji ana kitambi. Huyo mchungaji gani huyo? Wapo, usishangae, wapo dunia hii. Wameaminishwa mchungaji wao kwa sababu hana kitambi, amewaaminisha kwamba mimi nina maombi sana, nawaombea sana, nini na nini. Kwa hiyo mchungaji huyo, kwa sababu yeye hana kitambi, kwa hiyo anataka kuwakandia wenye vitambi, kana kwamba yeye anaomba sana. Kitakapokuja yeye anabadilisha tena. Sasa Mungu aliniambia sasa nipumzike, ni wakati sasa na mimi wa kupumzika. Kwa hiyo tumbo kidogo linakuja. Nimeomba miaka mingi sana, kwa hiyo neema inatembea. Sasa hizo shutuma zilikuwepo na zipo. Sasa kuna mzee mmoja naye alikuwa na wajibu. Mzee ana mwili, Yuko kule Tunduma, ana mwili, ana tumbo kubwa. Ni wazee wetu waasisi wa imani, yani ambao yani wamekaa toka mwaka 78 huko wameanza Injili. Vijana wanakuja, wao wamekonda kwa sababu hawana hela, wanaanza kusema mnakwenda kwenye makanisa ya watu wa mwilini hao matumbo makubwa wanakuombea ngapi? Sasa naye akawa na wajibu. Unaona sasa matatizo ya watumishi unaanza kujibizana sasa. Kwa naye ana siku akisimama kama ni kwenye msiba hivi na amewaona wale vijana wenye wasumbufu, anangoja niwanyoshe hapa hapa. Kama kuna mkutano anasimama naye. Unaona? Haleluya. Mimi ndio mzee. Ndio mji huu nimeanza kanisa mimi, ndio mkazaliwa nyie wengine wote. Nashukuru Mungu kwamba mmezaliwa. Mimi ndio mzee wa hekima. Mnatakiwa kuja kuchukua hekima na kuleta sadaka. Sasa yeye anashika vifungu vyote vile vya kupiga navyo. Nifungulie kifungu. Anamfungulia kifungu kinasema utakapokula na kushiba ndipo utamtukuza Bwana Mungu wako. Haleluya. Utakapokula na kushiba ndipo Sasa anawaambia wale hawajashiba. Mchungaji usisio unatia huruma. Sio anampiga naye. Mnatia huruma vipi bwana? Mtumishi wa Bwana. Ana hapa lingine. Biblia inasema watumishi wangu watakula nyama zile za mafuta. Hapo kwenye Agano la Kale. Wanakata kidali, sasa watakula nyama za mafuta. Mtumishi wa Mungu, kuhani alikuwa anakula. Eli alinenepa mpaka alikalia kiti kikavunjika. Maana Mungu amemtakabari. Haleluya. Si mnaelewa? Kwa hiyo ni mambo yanaanza kuwa ya kitoto sasa. Lakini Biblia inatuambia nini? Biblia haijaweka kusema huyu sijui amefanya nini, huyu amefanya nini, huyu sijui nani, huyu mrefu, huyu mfupi, huyu mnene, huyu mwembamba, huyu mzungu, huyu nani. Maombi ya mwenye haki anayejua Mungu wake ni nani. Kila mtu ameumbwa kwa umbile lake. Haimaanishi mimi nikiwa mwembamba sijashiba. Haimaanishi mtu mwenye kitambi haombi. Kwa hiyo ni swala la nini? Ni utoto fulani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa anasema tafuteni. Sasa walokole, haleluya. Yeah. Yes. Haleluya. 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 Yes. Haleluya. Nipe kiti hicho. Nipe kiti. Basi tutulie wote. Haleluya. Sasa Hatua ya pili ya Mkristo baada ya kuomba, hatua ya pili ni kutafuta. Kutafuta nini? Kutafuta majibu yake. Kwa mfano, umesoma shule, wewe ni daktari, professional yako wewe ni daktari, lakini hauko hospitali wala haufanyi matibabu kwa sababu namba moja, hujapata ajira au wewe mwenyewe hujaanza hospitali yako, kwa hujaingia kazini, lakini elimu yako wewe ni daktari na vyeti unavyo, na wewe unatamani labda uajiriwe au unatamani ufungue hospitali yako. Sasa unapokwenda kwamba namuomba Mungu, unamuomba Mungu ule uwezesho, kwamba Mungu akuwezeshe, aidha kama unahitaji ajira, Mungu akupe mpenyo uweze kupata ajira. Sasa unaonaje? Umemwomba Mungu na Mungu amekujibu, kwa sababu yeye Mungu ni roho, naye anajibu kiroho. Inawezekana akakuthibitishia kabisa kwamba nimekujibu, na ukasikia labda hata sauti kabisa kwamba kazi yako iko approved, na inawezekana akakuonyesha kabisa na hospitali ya kwenda. Unatakiwa uende kutibu watu Muhimbili. Ukibaki ndani haujaenda kule kwenye ofisi za ajira, vipi utaanza kutibu watu Muhimbili? Eh? Lakini mbingu zinasema zimekwisha kukujibu. Kwa hiyo unakuta kuna wanaendelea kuomba, mtu alishajibiwa lakini anaomba tu, anaomba kwa sababu amekosa hiyo process. Process inasema katafute sasa. Kwa hiyo inabidi uchukue vyeti vyako sasa, hata kama hujasikia sauti, unaenda kwa imani yako kwamba wewe sasa umeomba na Mungu amesema nikiomba na nijibu. Unachukua nani yako, vyeti vyako, unaenda kunakohusika kwenye ajira zinatokea. Ukienda ndiko anakosema gonga gonga, bisha. Ndio kubisha huko, yani unaingia kwenye ofisi moja baada ya nyingine kwamba mimi ni fulani, vyeti vyangu hivi hapa, ninahitaji ajira. Kwa hiyo Mungu kile ulichomuomba anakutangulizia kwa yule anayekufanyia usaili wewe wa kukupa kazi. Wengine wanaenda kutafuta kazi, wanaweza wakawa 1000, lakini wanatakiwa madaktari watatu ndio wanatakiwa wawepo. Haleluya. Madaktari watatu ndio wanatakiwa, lakini mnaoomba hiyo ajira mko 1000. Sasa wewe unapoomba unataka nini? Unataka kwamba ukapate kibali kupita wale 1000. Yaani katika wale 1000 wewe ukaonekane. Lakini wale 1000 wamesoma kama wewe na wengine vyeti vyao vizuri kuliko wewe. Lakini kwa sababu umeomba Mungu, kuna neema imekutangulia. Unakuta yule msaili wako anakuambia, wow, tuko tunataka mtu kama wewe. Hata wewe mwenyewe unashtuka, yani huyu ananijua wapi? Ndio ile watu wanasema bwana, nimepata kazi kwa nini? Kwa muujiza. Kwa nini anasema kwa muujiza? Kwa sababu anaona msururu wa watu wanaoitaka hiyo kazi wako 1000. Watu wanaotakiwa hapo ni watatu. Katika huo mchujo nimepitaje kwenye watatu? Ni neema ya Mungu. Kwa nini? Kwa sababu sifa wote wanazo kama nilizo nazo mimi. Kwa hiyo kwamba mtu yeyote Mkristo ambaye anaomba anakuwa na uwezo na mamlaka ya kuingia sehemu ambayo wengine watashindwa kuingia.
Lakini kama ungeomba ungebaki nyumbani. Wewe ndio ulikuwa unatakiwa uingizwe kazini. Kwa vile umebaki nyumbani, wale 1000 wengine wale 999 wameenda. Atachukuliwa mmoja katikati ya wale watu badala yako wewe. Kwa sababu sifa zile bado hazijaenda. Lakini kwenye ulimwengu wa roho ziko approved. Amini usiamini wapendwa, haya mambo yapo. Shetani ana broker za watu. Nimewahi kupata ushuhuda. Kuna kijana ambaye alikuwa na elimu yake nzuri, akawa hana namna ya kufanya, ni bila zunguke, yani kupeleka vyeti vyake huku na huku, anaomba ajira huku na huku, lakini yuko vizuri kuliko walioajiriwa wengine. Kama mnavyofahamu, umeenda kule anakuambia tutakupigia simu au tutakutumia email, wewe nenda, tumepokea nani zako. Sasa wengi wanapoomba ajira si wanaomba sehemu ofisi mbalimbali, hajui ipi itamkubali. Lakini anakuta huyo kijana akawa amekaa, hamna anayepiga simu, anajua Aisha amekata tamaa. Siku ameenda kwenye maombi, ametamkiwa neno la maombi. Yaani hiyo siku kulikuwa fujo, pepo wakajidhihirisha ndani yake, wakaanza kuelezea walivyofanya, wamefunga kila eneo. Yaani yeye wanataka tu awe maskini wa kutupwa. Kuanzia wazazi wake hivyo inatembea hiyo spirit. Lakini yeye alikuwa hajui kama na pepo, na hajui kama hata wazo la kuwaza kwamba pepo wanaweza kwenda kwenye electronics, yani wakazuia email zangu. Hivi kuna watu unajua waamini hicho kitu. Kama inawezekanaje? Haya ni mambo tu ya kufikirika. Pepo alipomwachia yule pap, hey, simu ilipofunguka ni message kuingia krrr, krrr, zile zilizo expire, zilizozifanya nini, ambazo walimuhitaji miezi mitatu iliyopita, miezi miwili iliyopita. Sasa wameshaajiri na watu wengine, zinafunguka zile message. Pepo tu walidelay. Wale walituma majibu. Haleluya. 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 Haya, kwenye Biblia tunaipata wapi hiyo? Kwenye Biblia tunaipata kwenye Danieli, sio? Danieli amekusudia kuomba kwa ajili ya wokovu wa Israeli kurudi kwao, wako Babeli utumwani. Biblia inasema Danieli akaomba, yani akaamua kutokuacha kuomba mpaka majibu yametokea. Ndio palipozaliwa watu wanasema maombi ya siku 21, maombi ya Danieli. Danieli hakuwahi kusema mimi nitaomba siku 21, wala hakuna maombi ya siku 21, ya siku 7, ya siku ngapi. Maombi ni maombi, unaomba kwa siku unazojipangia. Hakuna special day. Kama ukiomba ukifunga siku 7 ndio yanajibiwa, ukifunga 21 ndio yanajibiwa. Huu ni ujinga. Hata ukiomba mpaka siku ya 19 unajibiwa, hata ya 18, hata ya 62. Hakuna special day za majibu ya Mungu. Haleluya. Lakini majibu ya Mungu katika imani anasema kwamba unapoomba siku hiyo hiyo, yeye Mungu anakuwa anakujibu. Yeye Mungu hana muda. Kwa sababu gani? Ulishajibiwa katika Kristo Yesu. Majibu yako ni wewe huku kwenye ulimwengu wa mwili umekaa kwenye mkao gani wa kupokea yale majibu. Sasa Danieli alikuwa hajui, alikuwa hajasikia kwenye sikio lake. Akumwambia kwamba Mungu akumwambia nimekujibu. Lakini malaika anakuja. Hebu fikiria. Malaika Gabrieli anakuja, anamtokea Danieli siku ya 21. Anamwambia nimekuja kukujibu kwa ajili ya maneno yale uliyomuomba Mungu. Lakini siku ile ya kwanza ulipowaza moyoni mwako, si mnanielewa? Siku ya kwanza ulipowaza moyoni mwako kuombea taifa lako, mimi Mungu nalituma jibu.
Yaani Danieli hajaanza hata kusema baba naomba. Alipowaza tu lile wazo likawa liko correct. Kwa sababu gani? Kwa sababu prophecy iliyoambia, prophecy ya Yeremia kwamba wale watakaa kule miaka 70. Baada ya miaka 70 watatakiwa warudi. Wao wamekaa si miaka 72 inaenda mbele, hawana habari. Hawana habari ya kufuatilia vitabu, hawana habari ya kusoma taarifa za kwamba. Lakini Danieli anasema alipoanza, Danieli alikuwa nabii, hakupata ufunuo wa kusema eti Mungu anasema eti hawa wanataka kutoka. No. Danieli anasema nilipokuwa nikisoma vitabu vya manabii walionitangulia, nikasoma kitabu cha nabii Yeremia, ndipo nikagundua Yeremia alitabiri kwamba Wanaisraeli watachukuliwa Babeli utumwani miaka 70, watarudi tena kwenye nyumba yao. Lakini wale wengine wala hawasomi vitabu, wanakaa. Unabii upo wa kurudi miaka 70, lakini mnaweza mkakaa hata miaka 100 kama hamjachukua action. Sinaeleweka? Sinaeleweka? Si tukapata mfano wengine hawa wana Waisraeli wameenda Misri, sio? Ameambiwa unabii huo, baba yao ameambiwa watarudi hapa miaka 400. Lakini Mungu alijaza ile prophecy mapema mwaka wa 399 sijui mwaka 390 akamtuma Musa kwao ili awaandae kwa ajili ya kurudi. Wao wakamsukumia mbali. Nani aliyekutuma kwa mwamuzi wetu? Hey, akakimbia. Kakaa miaka 40 huko polini, akarudi tena. Miaka 30 kaongezeka mbele. Wakatoka na miaka 400 na ngapi? Na 30. So ulimwengu wa roho, nataka kuzungumza kitu gani? Ulimwengu wa roho, especially kwenye kanisa la sasa, Kristo alikwisha kufanya kwa ajili ya majibu ya maisha yako yote kamilifu. Chochote unachokifikiria. Ukizungumza habari ya ndoa alishajibu. Ukifikiria habari ya fedha alishajibu. Ukifikiria habari ya ovu alishajibu. Ukifikiria habari ya magonjwa alishajibu. Kila kitu unachokijua ni yako wewe kuobtain, kuchukua. Na hakuna njia nyingine ya kuchukua, ni kuomba. Na hakuna njia nyingine ya kufikia, ni imani, kwamba unaomba kwa imani, kwa sababu unaingia kwenye ulimwengu mwingine wa roho ambao sheria yake ni imani. Ulimwengu wa kawaida sheria yake sio imani, ni matendo. Naeleweka? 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 Sasa unaona yule kijana bila kwenda kwenye maombi angesema kazi hazipo. Na ana haki, atakuonyesha nimeapply pale, nimeapply pale, nimeomba pale, nimeomba pale, nimeomba pale. Ndio maana kuna umuhimu mkubwa sana wa kuomba. Niwaambia kuomba iwe tabia, sio swala la kusema ukitaka au kwamba ujisikii. No, ujisikii omba, unajisikia omba. Kama unavyokuwa unakula chakula, wakati mwingine usikii njaa, lakini unajua sijala, unakula. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Okay, narudi pale pa.
Nina swali
Una swali? Ninasemaje?
nataka unisaidie. Kwa mfano kama nataka kuomba,
Simama sasa. Unapouliza swali unasimama, mimi bosi wako. Aha.
sasa hivi kama mfano nataka kuomba, naweza nikatumia neno kwamba kila kitu ulishakifanya, naomba nibariki katika.
Kwamba
Naweza nikatumia tu kila kitu ulishakifanya, naomba nisaidie katika hiki. Naweza nikakubalika katika roho.
unakuwa unajipinga mwenyewe sasa. Sababu kila kitu alichokifanya alafu naomba unisaidie katika hiki tena. Alishakusaidia. Wewe unasema nachukua. Naeleweka? Kwa mfano, tolea mfano unaomba nini kwa mfano? Tolea mfano unaomba nini kwa mfano?
Kama naomba ulinzi wake.
Unaomba ulinzi wake. Kwamba afanye nini?
Anilinde.
Akulinde. Sasa haya maombi ni maombi ya anasema hivi. Anasema mimi nitakuwa pamoja na wewe hata ukamilifu wa dahari au ukamilifu au mwisho wa dunia. Anasema mimi niko pamoja na wewe, nitakuwa pamoja na wewe mpaka mwisho.
Sawa? Sasa kumbe unapata uhakika sasa kwamba neno la Mungu linasema Mungu yuko pamoja na mimi. Sawa? Sawa? Kwa hiyo sasa unatakiwa useme kile ambacho wewe unataka kiwe. Sasa hapo tunasema kudecree au kutangaza. Ndio kinakuja. Biblia ya Kiingereza inatumia sasa neno zuri sana, inasema obtain. Yaani unachukua kile kipo tayari, lakini wewe kipo tayari ulimwengu wa roho, lakini wewe uko katika mwili. Sasa wewe unachokiomba, kwa mfano unaomba ulinzi, ulinzi uko ulimwengu wa roho, hauko ulimwengu wa mwili, si ndio? Kwa sababu ulimwengu wa mwili si ndio unaweka mageti? Sio kule nyumbani ndio umeweka magrii, umeweka makufuli, ndio ulimwengu, ndio ulinzi wake. Sasa unachotakiwa kusema, Baba, ninakushukuru kwa ulinzi wako. Ninajua unanilinda. Najua unalinda watoto wangu. Najua unalinda mke wangu. Asante Bwana kwa ulinzi wako. Nakushukuru sana. Imeisha hiyo. Hapo ndio kuobtain. Ndio kuchukua. Yaani tunasemaje? Sijui unafanyaje? Ni kama unafanyaje? Kama una update vile. Una update data. Sasa vile wewe unavyosema Baba nakushukuru najua unanilinda. Inatosha sana ulimwengu wa roho kukukubalia wewe kwamba tutakulinda kwa sababu yeye amesema. Okay. Hata kabla ya Yesu Kristo kufa msalabani, Israeli waliambiwa hivi. Waliambiwa hivi, kama vile mnavyoona milima inavyoizunguka Yerusalemu, ndivyo ninavyowalinda mimi, wala hamtatikisika milele. Hebu soma Zaburi ya 91 mistari mingi kidogo hapa. Sasa hii ahadi wanapewa Israeli. Ahadi zetu na za Israeli ni tofauti. Ahadi za Agano la Kale zilikuwa ni ahadi za mambo, wanaahidiwa mambo atakayofanya Mungu mbele. Kwa maombi yao yalikuwa nayo hivyo hivyo. Sisi tofauti yake ni kwamba Mungu alishafanya nyuma. Kwa hiyo sisi maombi yetu ni ya kukumbushia. Wewe una nani? Hujapata 91? Haimo kwenye Biblia hiyo. Zaburi anza 91 mstari wa kwanza. Na usimame juu usome kwa sauti.
Biblia 91 mstari wa kwanza.
Kwa sauti ya juu sana.
Aketie mahali pa siri pake aliye juu
Aketie mahali pa siri pake aliye juu
atakaa katika uvuli wake Mwenyezi.
atakaa katika uvuli wake Mwenyezi.
Nitasema, Bwana ndiye kimbilio langu na ngome yangu,
Nitasema Bwana ndiye kimbilio langu na ngome yangu,
Mungu wangu nitakayemtumaini.
Mungu wangu nitakayemtumaini.
Maana yeye atakuokoa na mtego wa mwindaji,
Yeye, hebu uangalie hizo ni ahadi, sawa? Bana yeye na mtego wa mwindaji.
na katika tauni iharibuyo.
Na katika tauni haribuyo. Tauni ni kama hivi corona ilikuja, ndio zinaitwa tauni. Sijui magonjwa ya mlipuko. Sawa, ndio inaitwa tauni, si ndio? Katika tauni?
Iharibuyo. Kwa manyoya yake atakufunika,
Kwa manyoya yake atakufunika.
chini ya mbawa zake utapata kimbilio.
Chini ya mbawa zake utapata kimbilio.
Uaminifu wake ni ngao na kigao.
Uaminifu wake ni ngao na kigao.
Hutaogopa hofu ya usiku,
Hutaogopa hofu ya usiku,
wala mshale urukao mchana,
wala mshale urukao mchana. Simama hapo kidogo. Umeona wewe? Sasa wewe mpaka unasema Mungu naomba nilinde, si unaogopa hofu ya usiku na mshale unaoruka? Sasa yeye anataka hutaogopa. Kwa nini? Kwa nini?
Wala tauni ipitayo gizani,
Wala uwele uharibuo adhuhuri.
Wala uwele uharibuo adhuhuri.
Japo watu elfu waanguka ubavuni pako,
Japo watu elfu wataanguka ubavuni pako,
na 10,000 mkono wako wa kuume,
na 10,000 mkono wako wa kuume,
hata hivyo hautakukaribia wewe.
Hata hivyo hautakukaribia wewe.
Ila kwa macho yako
Ila kwa macho yako utatazama
na kuyaona malipo ya wasio haki,
na kuyaona malipo ya wasio haki,
kwa kuwa wewe Bwana ndiwe kimbilio lako,
kwa kuwa yeye Bwana ndiyo kimbilio yako,
kumfanya aliye juu kuwa makao yako.
Kumfanya aliye juu kuwa makao yake.
Mabaya hayatakupata wewe, wala tauni haitakaribia hema yako,
Mabaya haya yatakupata wewe, wala tauni haitakaribia hema yako.
Kwa kuwa atakuagizia malaika zake
Kwa kuwa atakuagizia malaika zake
wakulinde katika njia zako zote,
katika njia zako zote,
wakulinde katika njia zako zote.
Wakulinde katika njia zako zote.
Mikononi mwao watakuchukua,
Mikononi mwao watakuchukua, sije ukajikwaa mguu wao.
usije ukajikwaa Wakanyaga simba na nyoka,
Utawakanyaga simba na nyoka.
Simba na nyoka utawasema.
Inaishia hapo. Okay? Unaona hiyo Zaburi ya ngapi? Ndipo alipoichukua shetani. Hiyo alipokuwa anamwambia Yesu jitupe chini. Alienda kusoma pale. Akasema maana imeandikwa atakuagizia malaika usijikwae katika mguu wako. Unaona shetani anatumia Biblia. Alafu Wakristo hawataki kutumia Biblia, wanatumia experience. Wanatumia maneno ya watu tu. Yaani shetani anamtest Yesu, alafu anatumia Biblia kumtega. Kwani aliongea uongo? Si ipo hapo kwenye Zaburi? Wewe jitupe chini, maana imeandikwa. Atakuagizia, sio mtoto wa Mungu, atakuagizia malaika zake wakuchukua unapoanguka usijikwae kwenye jiwe. Lakini Yesu alielewa hiyo ahadi inamaanisha kitu gani? Hiyo ahadi inamaanisha kwenye bahati mbaya, sio kwenye kujitakia. Inamaanisha kwenye maadui. Inamaanisha kwenye ajali. Niko kwenye basi, basi kapata ajali, anatuma malaika zake wananichukua nisife kwenye hiyo ajali. Haleluya. Lakini sio mimi mwenyewe nikimbilie pale, niona basi linakuja, nikimbilie mbele ya basi, nisema atanitumia malaika kunibeba. Napigwa, naona Roho Mtakatifu, naona kufa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Ni hivi wajibu wa Mkristo wa kufanya, ndiko anakosema tafuta, omba. Anasema omba, tafuta, gonga. Sio kazi ya Mungu kwenda ofisini kukutafutia kazi. Ni kazi yako wewe kwenda ofisini kutafuta kazi. Ni kazi ya Mungu kumshawishi yule anayekuajiri akuajiri hata kama alikuwa hataki. Anasaini dokumenti zako kama anasaini ya mtoto wake. Na inawezekana kabisa wewe ni Nicholas, alafu mtoto wake mmoja anaitwa Ayubu. Ndio anajua anasaini dokumenti ya Ayubu, anaisoma Ayubu pale wakati ni Nicholas. Yeye anamuona Ayubu, anasaini haraka sana inapita. Alafu kule mbele hawezi kuizuia, imeenda hiyo. Hiyo inawezekana. Haleluya. Hiyo inaitwa by force. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maombi yanachotusaidia, yanawezesha sehemu ambayo haiwezi kupita. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Watu wamekutana na miujiza hiyo. Mtu anaambiwa wewe, yani wewe niko nakutafuta sana wewe. Hey, nimekutafuta sana. Lakini huyu mtu anakutafuta hakujui, wewe umjui. Ametumwa kupeleka mzigo kwako. Ila hujui yeye anayemuona pale ni nani. Wewe unafikiri anakuona Kasim, kumbe anamuona Ayubu. Ila atakuja kushangaa kwamba hela hazikufika kwa Ayubu, ila zilienda kwa Kasim. Ndio inayoitwa miujiza. Haleluya. Hakuna miujiza bila maombi.
Na maombi ni endelevu, lazima tuendelee. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mwingine aliniuliza sijui kuomba. Sasa hakuwa wa kwanza kusema sijui kuomba. Hata Bwana Yesu alimwambia hatujui kuomba, tufundishe kuomba, tufundishe kusali Bwana, kama Yohana alivyowafundisha wanafunzi wake. Kwa sababu mtu anafikiria labda kuna maombi special sana ambayo yanaweza kuleta majibu. Yani kuna watu wale wanaojua kuomba, yani sauti zinaenda juu, wanaimba kama kinanda, yani wanajua wanapanga maneno ni no. Maneno yoyote yanayoeleweka ambayo yanaambatana na imani yako kwa Mungu wako, Mungu anayasikia na hayo maneno yanaleta majibu. Ndio maana mwingine anaweza kaomba masaa mawili akapata jibu lile lile, mwingine akatamka maneno mawili akatoa jibu lile lile. So it depends unaelewa nini kuhusiana na ulimwengu wa roho. Una mahusiano ya kiwango gani na mambo ya usi. Ile fellowship na ulimwengu wa roho ndio kitu cha msingi sana. Sasa maombi rahisi, na ukitaka uombe kiusahihi, rudia nyuma ya zile zilizokuwa zinaitwa ahadi za Mungu. Kwa mfano, si amesema Yesu anasema alitoa magonjwa yetu yote, si ndio? Alitoa. Wenzetu kule nyuma walikuwa wanasema atatoa. Si unaona ulipokuwa unasoma hizo Zaburi? Anasema atakuagizia. Ata, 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 ata. Kwenye Agano Jipya hutakutana na maneno hayo. Kwenye Agano Jipya utakutana ali, ali, ali. Soma zote anasema Paulo anarudia tena anasema ni maombi yangu naombea ili macho yenu yapate kufunguka ili muweze kupata kuelewa. Mpate kuelewa jinsi utajiri ulivyo ndani yake Kristo Yesu aliyoufanya Baba ndani yake Kristo aliyo, sio atakao. Ashukuriwe Mungu Baba aliyetupenda, sio atakayetupenda. Kwa ukisoma Agano Jipya inaelezea habari za vitu vilivyofanyika. Kwa hiyo wewe una update. Naeleweka? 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 Kwamba Mungu hafanyi leo vitu vyote, alikwisha kufanya. Ni wewe kwa update kuchukua. Vipo. Njia ya kuvichukua hiyo ni maombi katika imani na kuamini kwamba hivyo vitu vilifanyika katika Kristo Yesu. Na wewe unatakiwa uombe katika Kristo Yesu. Nionyesha ahadi moja wapo, au mmechoka? Tupumzike kidogo. Nionyesha ahadi moja wapo, mwenyewe anasoma Biblia katika Agano Jipya. Ninaposema Agano Jipya, ondoa vitabu vinne: Mathayo, Luka, Yohana na Marko. Vile viko Agano la Kale. Kasoro Yohana kuanzia 20. Kuanzia mlango wa 20, kuanzia mlango wa 20 Yohana. Njoo huku mbele. Hebu niambie ahadi yoyote ambayo Mungu amekuahidi kwamba nita, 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 nita. Moja tu au mbili. Kama kuna sehemu mmeziona. Kama unasoma Biblia kama kuna sehemu mmeziona niambie. Moja tu. Kasim, Steven, Pastor, hamna ahadi alizoahidi Mungu, alizokuahidi Mungu? Siseme. Ziseme ambazo wewe umeziona.
Kwenye Agano Jipya. Ile ndio shida iko hapo. Wahubiri wengi wanahubiri kuchanganya Agano la Kale na Agano Jipya, wanaliweka pamoja, linavurugwa vurugwa vurugwa vurugwa. Kumbushe Bwana ahadi zako. Alikuahidi, mkumbushe, mkumbushe. Alikuahidi, alisemaje? Alikwambia nini? Ndio hiyo tutasoma pale kwenye Zaburi. Amesema atakulinda na ubaya wote. Watu 10,000 wataanguka kulia, kushoto wataanguka 2,000, lakini wewe tauni haitakukuta. Atakuagizia malaika zake wakuokote unavyoanguka, usijikwae kwenye jiwe. Hata tutasoma hapo, alafu tunaileta kwenye Agano Jipya. Haipo, haijakaa hivyo. Kwenye Agano Jipya hiyo hiyo ahadi inageuzwa, inasema hivi, sio hata kuagizia malaika. Asante Bwana Yesu kwa kuniagizia malaika zako. Hapa nilipo niko na malaika zako, nafanya kazi pamoja nao. Alafu naendelea nao maadamu naishi. Kwa malaika mimi hata niagizia ninapopata ajali. Napata ajali ninao. Mnanielewa sijui? Sisi tunaishi agano lililo bora, lililopendelewa mno, lililosimamiwa na mtu mmoja anaitwa Yesu Kristo, ambaye aliwajibika kwa mambo yetu yote Calvary, ili sisi tutembee kwenye hayo, ili tunapoomba tutembee kwenye hayo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Alisema hivi, anawaambia mitume, nitaweka mikono juu ya wagonjwa watapata afya. Hiyo ni ahadi ambayo iko wapi? Agano la Kale. Iko kwenye Mathayo, iko kwenye Luka. Anawaambia mbele, mkija kuokoka, nikiondoka mtafanya hivi. Alipokuwa ameondoka, wao mitume walikuwa hawasemi kwamba nitaweka mikono juu yenu mtapata afya. Anasema naweka mikono juu yenu mnapata afya. Now faith is now. Kwa nini naweka mikono yenu leo mnapata afya? Kwa sababu yuko mtu mmoja aliyesulubiwa miaka zaidi ya 2000 iliyopita, alitoa magonjwa yetu yote, lakini sasa alishachukua. Kwa hiyo wewe magonjwa sio haki yako kukaa kwako. Kwa vile sio haki yako kukaa kwako, magonjwa ondoka. Wewe nawe unaposema nitapona, tayari umeondoka kwenye imani. Kwenye imani nimepona, sio nita. Nita ni matumaini, matarajio ambayo ni ya kimwili, kwamba leo unaweza ukawa unaumwa mguu, nikakutamkia afya kwenye mguu, alafu huo mguu ukawa wewe hujasikia chochote kama kimefanyika kwa hisia za nje zile za maumivu unayoyasikia, lakini kama unaelewa imani unasema amina, nimepona. Unatembea mguu unauma bado, lakini unasema mimi nimepona. Matumaini yako nje kwenye mwili wako, kwamba pale utakapoona dalili zote zimeondoka, unasema wao, sasa nimepona. Lakini imani ulishaponywa siku ulipokuwa unatamkiwa. Yes. Ongezeni speaker. Haleluya. Haleluya.
Unasikia? Inafika. Unaona Yesu alivyokuwa anaomba. Wakati wote ukisoma, soma maombi ya Yesu. Nenda Yohana ile soma. Nenda kule alipokuwa mlimani soma. Alikuwa anaomba ndani ya ahadi za baba yake, na anaomba muda huo, anatamka muda huo. Unaona anaenda kwa Lazaro pale kumfufua, kwa sababu yeye anajua baba yake amemwambia utafufua wafu, hakumwambia kwamba utawaombea wafu. Kwa hiyo sasa yeye alivyoenda pale akasema Baba, sikiliza, hiyo ndio sala ya Yesu. Akasema, Baba, najua unanisikia siku zote, na sasa umenisikia. Nimeyasema haya kwa sababu ya hawa, ili wajue ya kwamba nimetoka kwako. Unaona hiyo statement? Kwamba sikuwa na sababu yoyote ya kusema Baba, najua unanisikia, kwa sababu nina uhakika unanisikia. Chochote ninachoamua kufanya kinafanyika. Kwa sababu alisema, aliwaambia mitume, akasema, wakamletea chakula, akasema mimi nimeshiba. Akasema, nani amekuletea chakula? Kuna mtu amekuletea mikate? Akasema, chakula changu mimi ni yatende mapenzi ya baba yangu. Nimemshuhudia huyu mama huyu kahaba huyu, yaani mimi ndio chakula changu, yaani nimeshiba. Kwa hiyo mapenzi ya baba alikuwa anayajua. Na akasema kila ninachokifanya ndicho baba anachokifanya, sifanyi nje ya hapo, na ndio maana kila ninachokifanya kinafanikiwa. Kwa alivyosema kwa ajili ya hawa, akaachana nao hawa sasa, kwamba hawa bado wana mindset ya ubinadamu. Sasa mimi ilitakiwa nije hapa niseme hivi, Lazaro njoo huku nje. Basi ndio ilichokuwa inatakiwa kufanya. Kwa akaenda pale kaburini akasema, Lazaro njoo huku nje. Lazaro akatoka. Lakini Yesu alikuwa anafanya vile kwa wakati ule akiwa ndani ya ahadi alizoahidiwa na baba yake nyuma. Lakini alipokuwa anafanya yeye alikuwa anafanya present time. Sawa? Sawa? Sawa. Wewe usifikiri unahitaji ufasaha sana wa maneno katika kumwomba Mungu. Ongea na Mungu wako kwa namna ile ya kawaida sana, unayoongeaga na Aswile, unayoongeaga na fulani, unayoongeaga na fulani, lakini ongea kwa usahihi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Ndio maana inawezekana mimi nikaamka hapa nikawa kimya, alafu nawekea mkono, alafu mambo yanatokea. Sio kwamba niko kimya kwa kusema sauti ya nje, rohoni ninasema, nimenuia. Alafu sio nafanya tu hivyo, kule chumbani nimeomba kwa ajili ya mambo hayo. Nimeomba siku mbili, nimeomba siku tatu, hapo nakamilisha na update kwako tu. Lakini kama ni magonjwa nilikwisha kuyazingua kule nilipokuwa peke yangu kule sirini. Kama pepo nilikwisha wafunga nikiwa kule. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndio maana Wahubiri ambao hawaombagi kwenye siri huwa wanaomba maombi mengi sana kwenye mkutano. Sababu ya maombi yote yanafanyikia hapo. Lakini yule aliyeomba kule anaomba maombi machache kwenye watu na ambayo yanakuwa na yanaleta majibu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa wapendwa, wengi ni mahodari kuomba kwenye kusanyiko. Hapo ndo wanashandalize, moto unawaka. Lakini akiwa peke yake kule chumbani kwake haombi. Akiwa porini huko maana hamna anayemuona. Yeye anataka akipiga pale mbele watu waone kwamba jamaa anajua kutembeza wingi. Sasa kule yuko peke yake. Ndio kile Yesu akasema jifungieni chumbani, omba, Baba yangu aliye sirini atakujazi huko huko sirini. Kwamba kule unakoomba hauko peke yako, uko na Mungu. Mungu yupo. Na uhitaji confirmation ya watu, uhitaji sifa kwa watu, unahitaji kuongea na Baba yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Si unasikiaga watu wanatangaza tuna mfungo, mifungo, tangaza kwenye TV, mfungo wa siku 21, mfungo ya Danieli, funga pamoja na sisi mfungo wa siku 21. Kwa nini anatangaza? Anatangaza, anataka watu wajue kwamba huyu pastor ni mwana maombi. Kanisani kwake ni kuzuri kwenda kwa sababu anafunga siku 21. Lakini kumbe hata 21 hizo hajafunga. Kwani nani yuko kule anaomba? Maombi ya sisi kama kanisa, tukisema jamani tunataka tufunge siku 3 siku 4, tunaongea kwa nia yetu ya ndani kabisa kwamba kwa vile sisi ni jumuiya ya pamoja tunataka tuombe maombi ya aina fulani. Lakini nia yetu sio sisi kujitangaza kwa watu kwamba watu watujue kama sisi ni wana maombi sana. Hapana. Nia yetu tunataka tumlingane Mungu wetu. Kwa hiyo maombi yenye majibu ni maombi yale ambayo kwanza Mungu anaangalia nia yako kabla hujatamka. Kwa nini unaomba? Nia yako ni nini? Kwa mimi naweza nikaomba nikapiga kelele, lakini nia yangu moyoni ni nia yangu njema, ni nia ya kumlingana Mungu, hakuna shida. Na kwa nini wewe unaomba usiku tu? Kwa nini wewe ikifika usiku wakati wa kulala tu wewe ndio muda wa maombi? Nia yako sio kuomba, nia yako una hofu ya wachawi, ni mwoga, unaogopa giza. Na walishakwambia kwamba usiku wa giza ndio wachawi wanafanya kazi sana, mchana hawarogi. Walokole wengi sasa wanalogwa mchana wakiwa huko kwenye biashara zao, sababu wanawaza usiku ndio kuna wachawi. Niliwaambia siku moja, ulimwengu wa roho hauna usiku, hauna mchana. Ule ni ulimwengu unajitegemea, una mambo yake, hauna usiku, hauna mchana. Sisi tuna usiku na mchana ni katika mwili, Kwa hiyo ulimwengu wa roho hauonekani. Hapa tunapoongea, naongea hapa, kuna viumbe roho wapo hapa, kuna malaika wako hapa, huwaoni kwa macho haya. Lakini hata tukiongea usiku wa manane napo wapo. Wao hawazuiliwi na giza. Haleluya. Haleluya. Kwa nini naongea yote haya? Naongea yote haya kwamba ondoa mindset ya woga. Wewe Mungu wako ana nguvu kuliko, na wewe mwenyewe amekupa nguvu kuliko. Lakini shetani atatumia utashi wako, unavyomuogopa ndivyo atakavyoanza kukutumia. Unavyomwazia sana shetani badala ya kumwazia sana Mungu, ndivyo ufahamu wako utaanza kucorrupt. Unawaza sana wachawi, unawaza sana mapepo, unawaza sana na hata video zako unazoangaliaga, unaangaliaga zile video za wa Nigeria zile wamevaa mavazi mekundu yale, wamevaa mapembe, ndio yani ndio unatikisika na kutikisika, unaanza hey, wachawi wanafanya kazi hizi. Hivyo ndio vina corrupt akili yako. Utakapoingia kwenye ndoto utaanza kuota hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Biblia inasema sisi kama Wakristo tuwaze yaliyo juu, kule Kristo aliko. Tuwaze ya Mungu, tufikiri hayo, tusemezane hayo. Ubongo wetu unajengwa, tutaanza kufikiria sawa sawa. Ukianza kufikiria sawa sawa tu, hata maombi yako yanakuwa sawa sawa. Yesu anasema maombi yenu, maneno yenu yakiwa mengi sana, sio ndio kigezo cha Mungu kukujibu. Yawe mengi au machache, yaliyo sahihi ndio yanayojibika. Kwa nini? Kwa sababu Mungu hata angekuhurumia. Ngoja nimalizie hii. Hivi unajua Mungu anakuangalia kabisa, alafu yuko ndani yako, alafu kuna mchawi yani anakuminya. Anakunyonga kabisa, alafu Mungu anatamani kabisa yani usife. Alafu mpaka unakufa. Kwa nini? Kwa sababu yeye alikuja kufanya program akaimaliza. Ile program aliyoifanya, alifanya program katika Yesu Kristo, akaimaliza yote, kwamba kila kitu kimekamilika. Alafu alivyokamilisha ile program ile, akampa Yesu. Yesu programu ile ametupa sisi. Yesu alivyoenda mbinguni, hiyo programu hana, wala Mungu hana, kwa sababu haina kazi. Ila vina kazi kwetu sisi, na sisi ametuelekeza namna ya kuoperate kwenye hiyo program, kwamba wachawi kwenu wako chini ya miguu yenu. Kwa hiyo wewe unayo mamlaka ya kumdhibiti mchawi. Kwa mchawi amekuja na kunyonga, unasema anakufa. Sasa Mungu anashindwa, hiyo programu haipo ya kukusaidia. Wewe mwenyewe unasema nakufa, sasa fanyeje sasa? Wakati kwenye programu yake inasemaje? Inasema utaishi, utakufa. Sijui nitumie neno gani ambalo linaweza likawa jepesi sana kwa nyie mnaojua kompyuta. Kwa kama mtu amechukua diski ambayo mimi nina ile diski ndio nimeweka vitu vyangu vyote mle, alafu nikaichukua nikakupa we Nicholas, kwa bwana, mimi mambo yangu yote, maisha yangu yote yako humu kwenye hii diski. Kwa hiyo nikakupa wewe bwana, mimi sijabaki na hiyo diski, nimekupa wewe. Maana hii hapa, chochote utakachokihitaji, wewe ni mtoto wangu, chochote utakachokihitaji, kuna mambo ya urithi yako humo, kuna mambo ya kuna mashamba yako yanaelezwa yako humo, kuna nyumba ziko ngapi iko humo, kila kitu kiko humo. Kwa hiyo mimi labda tunaachana na wewe, yani ndio unapanda gari, yani sitaji kukaa chini na wewe, nimekurushia hiyo, chukua hiyo, yani kila kitu kiko humo bwana, wewe nenda kafungue, kila kitu kiko humo, maelezo yote yako humo. Ndivyo wanavyokabidhiana hata ofisi. Kwani ofisi wanakabidhiana eti ataanza kueleza alikuwa kwa Magdalena, sijui alifanya nini, alifanya nini. Unakabidhiwa faili. Ndio unakabidhiwa ofisi, faili la ofisi. Ndio kila kitu kiko humo. Wewe pekuaga utavikuta vyote viko humo. Sasa ile nimekupa wewe ile diski ile, tena wewe unataka kunipigie simu mimi tena kwamba hivi Hivi shamba, ulisema mashamba yako sehemu gani? Sasa bahati mbaya sana hiyo simu lazima ipitie kwenye hiyo hiyo program. Alafu majibu yanatokea humo humo kwenye program. Sasa Mungu anaposema mniombe mimi, ni lugha kwamba wewe uko katika mwili. Unapomuomba Mungu, Mungu yuko katika roho. Katika roho huko amesema yuko ndani ya Kristo Yesu. Ndani ya Kristo Yesu ndio kuna kila kitu. Na wewe umesema umeokoka. Ukiokoka lazima unaingia ndani yake. Ukiingia ndani yake kila kitu kiko humo. Ni swala la kuchukua. Njia ya kuchukua hiyo ni kuomba. Kuomba vipi? Sawa sawa na mapenzi yake. Mapenzi yake ni yapi? Neno lake. Neno lake ndio linakuelekeza. Uponyaji ni haki yako. Kwa ukiomba nje hautapokea kwa sababu haimo kwenye program. Kwa hiyo Yesu aliposema ombeni lolote hakumaanisha kwamba lolote lililopo duniani. Kwa hiyo watu wangeomba bangi. Si ni lolote eti? Si lipo duniani? Lakini kwa nini hauwezi kupata majibu? Kwa sababu gani? Iko nje ya ile program. Ulevi haumo kwenye ile program. Kwa hiyo alikuwa anasema ombeni lolote, na anasema hakuna, kuna sehemu anasema, anatumia neno, anasema hakuna neno mtakalo, hakuna neno lolote mtakalolifanya likafanikiwa bila mimi. Pale anasema mimi mzabibu, nyie ni matawi. Sawa? Yaani hakuna, hamwezi kuzaa pasipo kuunganika na mimi. Anasema hakuna neno lolote mtakalolifanya bila mimi. Sasa ukisoma Biblia juu juu bila kuelewa Biblia inaongelea kitu gani, inaongea na watu gani? Hivi kweli watu wote wanafanya mambo au wewe yote unayoyafanya wewe haufanikiwi hata usipofanya bila Mungu? Kabla hujaokoka ulikuwa ufanye vitu vyovyote bila hata kumuomba Yesu. Si ulikuwa unafanya? Sasa kitu kimebadilika. Anaposema hakuna ambalo mtafanikiwa, anaongelea lililo katika Mungu. Yaani yoyote yale ambayo wewe unamtegemea Mungu, yoyote yaliyo katika ile programu ya kiungu, wewe huwezi kufanikiwa kuchukua mambo ya kiroho bila yeye, bila kuunganika na yeye. Lakini unaweza kufanya kitu kingine chochote bila kuunganika na yeye ambacho kiko nje ya hiyo programu. Ndio maana unaweza kuua mtu, hakiko ndani ya program. Unaweza kupiga mtu vibao. Wewe mwenyewe hapo unaweza kupiga vibao. Yesu alisema hakuna ambacho tutakifanya bila yeye. Nimepiga vibao, ameniwezesha, amenifanikisha. Baba, umesema hakuna tunaloliweza bila wewe. Hey. Kwenye nini? Kiongoza na Roho. Rumi 8:14. Waongozao na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Kiongozwa na Roho maana yake mtaongozwa yaliyo ndani, alafu mtayafanya. Simple like that. Kwa hiyo unaweza kuona maombi yalivyo rahisi, eh? Ni rahisi sana. Mwalimu wangu alisema ukiona watu wanapiga miayo ujue wamechoka. Sasa nimeona mama hapa anapiga mwayo. So tuombe. Watu wa Mungu bwana, ukisema tuendelee sasa ndio. Naye afikiri hana hekima. Mnasema tumechoka. Weka mkono wako juu. Sema Bwana Yesu, asante kwa elimu yako. Tunakushukuru kwa upendo wako. Asante. Sababu kweli itaniweka huru. Na hiyo kweli ndiko kuipokea. Inaniweka huru kweli kweli. Katika jina la Yesu naomba nisaidie kuelewa sawa sawa neno lako. Nisaidie. Nisaidie. Nifungue akili za kiroho niweze kuelewa. Niweze kuelewa neno lako kama linavyotakiwa. Roho Mtakatifu, Wewe ndio mwalimu mwema. Wewe ndio mwalimu mwema. Utaendelea kutufunza zaidi ya alivyotufundisha mwalimu wetu leo. Utatufundisha zaidi kwa usahihi zaidi kuliko yeye, maana wewe ni mwalimu mwema, nawe unafumbua siri zote za Mungu. Asante Bwana, katika jina la Yesu, amen. Tumemaliza. Amen, amen.